Lakini tukija mwilini huku kwenye mifuko tunapiga miayo. Miayo mitupu. Tukiitisha maombi wote mtakuwa kanisani. Tukiitisha michango watatoka watu wachache. Unafikiri ni kwa nini? Sio kwamba wapendi kutoa, lakini mifukoni kuna
In the pocket there is sands.
michanga. Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Wakati mwingine mnaangalia, wewe unajua kutengeneza sabuni, unamwambia mwenzako njoo hapa.
Sometimes you look, you know how to prepare soap.
Usikaekae tu kiasala, tengeneza sabuni.
Be with nothing, just prepare soap.
Unakaaje kiasala sana?
Why stay without something?
Usimuache mwenzako kiasara.
Don't leave someone.
Usimuache mwenzako mikononi mwa adui.
Don't leave your neighbor on the hand of the enemies.
Musa angeweza kubaki kwa Farao na asingesumbuliwa chochote.
Moses, stay in the Pharaoh. He never be disturbed.
So kule kwa Farao mke alikuwepo.
To the Pharaoh's house, he was having a wife.
Yule mke ambaye Musa alikuwa anahitaji kuwa naye ndiyo ambaye alikuwa mjomba wake na Farao.
The wife that is, was a need to be ugly. The uncle,
Na Farao alisema atakayemuoa mjomba wangu ndiye atakuwa Farao badala yangu.
marry my uncle, become the Pharaoh on behalf of me.
Kwa hiyo Musa alikuwa na nafasi ya kuwa Farao.
So has a chance to become a Pharaoh.
Anarudije kwenye umaskini?
How may become to the poverty?
Hakuwa tayari kuwaacha ndugu zake.
Ready to leave his brother.
Kwa hiyo kuna wakati lazima ujue damu ya kiroho ni nzito kuliko maji.
Time blood very little than the blood.
So, huyu ni mtu ninayeabudu naye, ni imani moja.
This one, the same faith.
Huyu ni ndugu yangu, na mwachaje mikononi mwa Misri?
These are brethren. How can leave the enemy of the Egyptian?
Anajitahidi kuingia nyumbani mwa Mungu, ana bidii, lakini kila tukitaka kututoa sadaka yeye hainuki. Ana shida gani?
How the trouble him?
Unachukua hatua ya ziada.
That was terrible.
Usibaki kuangalia vitu kwa macho.
Don't look in the eyes.
Niliwafundisha wiki iliyopita, ukiangalia vitu kwa macho utalalamika.
I told last week. Look on the eyes may
Ukiangalia vitu kwa macho utaacha kuchukua nafasi yako, utashindwa kusimama kwenye nafasi yako mwenyewe.
stop to have your chance. Stand on your position.
Na nikasema kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, mambo ni mepesi, mambo ni rahisi sana.
Whoever stand in his position, things are very easy. Very easy.
Kila mmoja akiwa kwenye majukumu yake, kila mmoja akiwa kwenye nafasi yake.
Be in this responsibility. Be in this position.
Na ndio wakati mwingine ndio mnakuwa katika upendo na kanisa linainuka katika upendo namna hiyo, kwa sababu ya undugu mlioutengeneza katika Bwana, undugu mliotengeneza katika Kristo.
Sometimes you be in the love in the church, be raised in love like that. Call the build in the Lord. Build Jesus.
Sema amen.
Say amen.